Hi everyone, in our data analysis for research class, in this video I will take you through data entry process and data cleaning in Excel. So mind you that this video explains more on data analysis for research using Excel program. In data entry, it's simple, means recording the data, just entering the data from the hard copy to the soft copy part of the Excel. So unaweza ukawa unachukua data kutoka Google Form, una link kwenye Excel, unachukua data kutoka kwenye Word, unaziingiza kwenye Excel. Ukishaziingiza kule, sasa tutaenda kufanya data analysis. Hapa nimeandaa data zangu kuhusu hypertension. So they are already in Word. In my next videos, I will show you to make entry process simple. Example, writing the word single to Excel. It's tiresome work. Kwa hiyo unaweza ukacode hii single kwenda kwenye namba, mfano ukaweka moja iwe sawasawa na single, married iwe ni mbili. Kwa hiyo kwenye entry utakuwa unaweka tu mbili, halafu utaifanya Excel itafsiri kama single. Married utaiandika kama mbili, then Excel itatafsiri kama married. Hiyo ni data coding, lakini data coding itakuwa ni rahisi zaidi tukifanya introduction to if function, kwamba kuna sehemu utaweka if column fulani, row fulani, cell fulani ni 1, Excel itafsiri kama single. So to this video, just consider entry and the cleaning part. So I have already prepared my data, then I will copy them all and enter them in Excel. So here already I have my data in Excel. Just by looking, the data are too rough. Zimekaa vibaya sana. Just ukiangalia hazina muonekano mzuri. So I will just prepare my data so that they can look more good. Lakini pia wakati unafanya cleaning, unakuwa unazi prepare your data to be in trustworthy. So data entry is just entering data, but data cleaning ni kufanya data zako ziwe trustworthy, kwamba ziaminike, kuwe hakuna space, hakuna value ambayo haikuhitajika, hakuna blank. Kwa hiyo ukishafika hapa, simple, kuna vitu vichache ambavyo I will pass through. So first of all, select all of your data, uzifanye kuwa table. Utabonyeza Control A kuselect data zako zote, halafu utabonyeza Control T kuprepare hizo data ziwe kwenye table. Kwa hiyo nitabonyeza OK. Data hizi zitakuwa kwenye table tayari. Data hizi zikiwa kwenye table bado hazionekani vizuri, bado haziko vizuri. Humu ndani kuna space, you see kuna space, lakini humu ndani pia kuna blank. Sasa ili nione hizo blanks, I will go to the first row. Kwenye first row unaweza ukafilter kuona kama data zako zipo zote clear. So hapa kwenye age nabonyeza kwenye this drop down arrow, halafu nitaangalia kama kuna blank, kutakuwa na a mark, kutakuwa na added part ya kuonesha blank. So here I'm clean, sina blank. Nita click OK. Nitaenda kuangalia kwenye sex, hapa sina blank pia. Hizi zinaonyesha values ambazo tunazo kwenye hii Excel, values ambazo tunazo kwenye hizi data. So hapa tuko clear, hatuna blank. Naenda kwenye marital status, nitaangalia sina blank. Nitaenda kwenye education, nitaangalia sina blank. Nitaenda kwenye occupation, nitaangalia. Now hapa unakuja kuona una blank somewhere. Kwa hiyo ili tuone hii blank iko wapi, Unselect all halafu select blank ili tuone hizo blank, then click OK, itatuonyesha blank iko wapi. Kwa hiyo hapa tuna blank kwenye row ya 20 tuna blank. Kwa uta opt either ujaze hii part au udelete hii data, kwa sababu data ikishakuwa na blank haitaaminika, haitakuhesabia n value ikiwa sahihi. Kwa hiyo hapa nitajaza hii occupation au sitajaza, labda occupation nitaandika farmer. Nikishamaliza nitarudi kwenye kufilter blank, utaona haipo. Kwa select all halafu ruhusu ili tuendelee kuona data nyingine. BMI the same, nitaona kuna blank pale. Baada ya kuona blank nita unselect all, nitabaki na nita select on blanks, then nita click OK, then nitaona BMI hapa iko blank. Kwa hiyo nitaandika kama hiyo data naikumbuka, au nita delete data nzima ili hizo blank nisiendelee kuziona. So you will be repeating all that to your remaining data kwa ajili ya kuhakiki kuona data zako kama ziko clear, hakuna blank. The next part nitakuonesha namna ya ku delete these spaces. Unaona hizi space, kuna space hapa, kuna space hapa, na hizi data unaona hazipo kwenye mpangilio mzuri. So tuna delete vipi? Tuna delete kwa kutumia function ya trim. Kwa nitakuja kuongeza column nyingine hapa, nitaweka equal sign, then nitaandika trim. Inakuja hapa, ukiangalia, ukibonyeza hiyo trim utaona inakwambia removes. So trim, nikibonyeza trim inakuonesha kwamba removes all space, all spaces from text string except for single space between words. Kwa hiyo hii ndio nitakayoitumia. Then nataka itrim data zipi? Nataka itrim data za kwenye age, za kwenye age simple. Then nitabonyeza simple, nitabonyeza enter. Nikishabonyeza enter, imesha zitrim hizi data zote hapa ambazo unaziona. Then nita select all kuanzia hapa, control shift down arrow, hapa inakuwa imeselect data zote. Then nita copy hizo value, nitakuja kuzipaste hapa kwenye age. Wakati na copy, nita copy values. Kuna sehemu nyingi za kucopy, kuna paste. Nikipaste you will see there will be an error. Why there will be an error? Because zile data ambazo tumezicopy zinategemea reference, ambapo reference ni hii hapa. Kwa hiyo hapa tutacopy value, tutapaste value. Kwa data zetu ziko hapo tayari. Then I will go to trim another. This one I'm done with it, kwa hiyo nita delete, control minus, na kwa nime delete. Then nataka ni trim sex, nitafanya the same process, trim, trim, then na trim data zipi? Na trim kutoka kwenye sex, then nita click enter, imesha trim. You do the same thing, control shift down arrow kucopy hizo data, then nita click control C, control C, then unakuja kupaste kwenye sex, una paste kama value, click the right button, then right click, then click value. Nitakuwa nimesha paste sex. Then let me do trimming for this marital status. Looking hii part, unaona kuna space, unaona kuna space hapa. Kwa hiyo hii utaiona tukisha trim.
Marital status. Then I'll click this one, minus, control minus to delete part, then equal trim. Then which data I'm trimming? I'm trimming the marital status. I click there, then enter. After entering, you see the data are clean. You see the data are clean. There is no space. Now you just copy, select all, no, select from here, escape, select from the second row, control shift down arrow, then control C. You have copied. Now you come to paste to the marital status to the second row, then paste as value. Okay, you do that throughout your data and make them look more clean, more clean. Come here, control minus, then equal, trim, trim, then I trim this one. I trim this one, the physical activity. Enter, the data are clean, control shift down arrow, copy all, then paste as value, paste as value. Now the data are clean. To my next video, I will take you through more parts. So there are many ways which you can do for data cleaning. There is validation process, there is standardization, documentation. So let me help you with data validation. Add this knowledge on data validation. Let me add another part here. Suppose you have decided to be entering data such as 2, 3, 1, 4, 3. Now you can command your Excel to make sure that haiandiki namba zaidi ya 3. Mfano, una deal na study za age, data yako ikikuandikia 200, that's wrong kwenye age. So you can command your Excel to make sure it does not exceed certain value. So click to the upper part of the column, then just come to data, come to data, come to data here, then utaona hii part hapa inakuonesha the data validation, data validation. So click kwenye data validation hapo, then tuchague tunataka kuinput nini. Kwa sababu na deal na namba, click here and just click to whole number. Hizo data ziwe between ngapi, au ziwe equal to, au ziwe less than. So kwa sababu data zetu tunadili na age, iwe ni between. Age minimum ni ngapi? Ni 18 years. Maximum tuna data zetu zinadili mpaka 60. So click 60 there, then click OK. By doing that, when you enter data in this column, the Excel will not allow you to enter data more than 60. So this will be rejected automatically. This value does not match the data validation restriction defined by for this Excel. So now you will have to correct it. Click retry, then enter data in the way you need it. If you accidentally put space before, then you put 45, it will deny. Okay, so if you enter the data less than the restricted value, it will deny. So catch me to the next video when I'll be doing the statistical summaries and data visualization.